Habari za jioni.
Ni nzuri.
Sawa, karibuni sana viongozi wa TAG, kanisa ambalo lipo katika mtaa wa Sabasaba, kata yetu ya Mtoni. Kata yetu ya Mtoni na mitaa sita. Katika hiyo mitaa sita, huu ndio mtaa mama, kwa sababu umezaa mitaa miwili, Chaulembo na Bokolani. Of course hata waumini wako wanakuja kusali hapa wanatoka katika mitaa mbalimbali ya kata ya Mtoni. Kwanza kabla hatujaanza lolote, kushoto kwangu hapa ni mjumbe wa serikali ya mtaa, atajitambulisha. Karibu.
Asante sana mwenyekiti. Kwa majina mimi naitwa Amani Heri Mbutu, ni mjumbe wa serikali ya mtaa huu wa Sabasaba.
Tunao wajumbe sita, Watano, tunao wajumbe watano na mtendaji wa mtaa ambao tunahudumu katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Sabasaba.
Watano.
Nafikiri tumeshirikiana vizuri. Kanisa hili katika mtaa wangu nakumbuka nimelikuta mimi nimeingia 2019, lakini kanisa hili limeanza 2018 mpaka hivi sasa tumekuwa tunashirikiana katika mambo mengi, mambo ya kijamii na mambo yote ambayo yanahusiana na mtaa. Lakini licha ya hivyo limekuwa likitoa mawazo mbalimbali kama kanisa, limekuwa likitusaidia kwa vijana wetu kuwarejesha katika njia ilikuwa sahihi, lakini pia imekuwa ikiwatembelea wagonjwa katika mtaa wangu. Hivyo ninayo heshima kubwa sana kukaribisha mchungaji wangu Omaro, kama jina sijalikosea, Amaro, Majina ya kinyumbani haya.
Hamaro. Yeah. Bani, sawa kabisa, ya Kibantu.
Na watendaji wangu hapa wakazi wa kanisa la TAG hapa tawi letu la Mtoni Sabasaba. Kwa karibu sana. Kanisa hili linapatikana jirani na uwanja wa Sifa, barabara ya Aljazira, postcode namba 45 ya mtaa. Lakini kanisa hili lipo jirani kabisa katika shina namba 13 kwa mjumbe Morris Hela. Kwa kufika kwake ni rahisi kwa sababu serikali imetufanyia mambo mazuri sana ya kutambulisha mitaa yetu. Na katika mtaa wangu mimi na barabara zaidi ya 18 miongoni mwa barabara ya Sifa ambayo ndio kwenye kanisa lako. Kwa hiyo ninayo furaha kuwakaribisha. Najua mnasherehekea miaka 80 na ngapi?
Na tano.
Ya toka kuzaliwa kanisa hili.
Yeah.
Sio la Mtoni kiujumla yani. TAG miaka 85.
Toka kuhamia, kutoka kuanzishwa ndani ya Tanzania.
Kuanzishwa ndani ya Tanzania.
Yeah.
Lakini mimi niseme kitu ambacho kinadumu kwa miaka hiyo basi kinakuwa na uongozi mzuri na uongozi unaoeleweka. Lakini pia tuwapongeze waumini kwa sababu kwa kanisa ni waumini. Kama kanisa linakuwa na mambo tofauti, basi hata waumini kwenda pale inakuwa ni changamoto. Tunaamini mtatuombea, mtaiombea serikali ya Mama Samia, mtaombea changamoto mbalimbali katika mtaa wetu, kata yetu na nchi nzima kwa ujumla. Kwa nakukaribishe sana mchungaji wangu, ujitambulishe na wageni wako, kwa sababu mimi ni mwenyekiti, sisi watu wa siasa ni waongeaji. Kwa nikukaribishe, alafu ujio wako utaeleza jambo ambalo imekuleta, kwa sababu tumekuwa tukionana kama viongozi pamoja na waumini na viongozi wao katika kanisa. Hivyo karibu sana.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Mungu akubariki kwa ukaribisho wako mzuri sana.
Amin, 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 amin.
Amina. Kama mwenyekiti alivyosema, mimi ni mchungaji kwa jina na naitwa Fraterini Felix Hamaro.
Amaro.
Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG kwa kifupi kwenye mabano.
Sawa sawa.
Uwanja wa Sifa katika mtaa wa Sabasaba, na senta yetu pale, jina la senta ya kanisa ni Kisima cha Uzima. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba wakati tunaelekea kusherehekea miaka 85 kitaifa kwa miaka ambayo kanisa letu limeingia ndani ya Tanzania, maana limeanzishwa mwaka 1906 kule Marekani, ndiko maono haya yalianzishwa na likasambaa na kwetu limefika mwaka 1939, na toka 39 mpaka leo ni miaka 85.
Sawa sawa.
Na tutakuwa na kilele cha maadhimisho kuanzia tarehe 13 ya mwezi wa saba mpaka tarehe 20 ya mwezi wa saba Na tutakuwa na mkutano mkubwa sana. Huenda ukawa ni Mwembe Yanga pale au pale uwanja wa Taifa. Katika viwanja vile kimoja wapo tutakitumia kitaifa. Tumekuja kwako leo mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu ambayo sisi ni wanachama.
Ndio.
Kama kanisa, kanisa ni mwanachama wako, tukitii na kufuata maelekezo yote ya serikali kupitia mwenyekiti wetu.
Ndio.
Na
Kiongozi.
na
Karibu bwana, karibu.
wakati tunaendelea kuongea, kiongozi mwenzetu amefika.
Pita pita.
Karibu sana. Kabla sijatambulisha viongozi wangu, imekuwa ni neema ya Mungu kwamba
Alafu kiongozi wako ni Yanga.
Yanga.
Akutana na Yanga mwenzia. Pita ukae hapa kiongozi.
Karibu sana. Karibu basi hapa pia ukae karibu karibu na mwenyekiti.
Karibu katibu.
Kaa karibu na serikali hapo. Basi tumekuja leo kama wanafamilia wa mtaa wa Sabasaba chini ya mwenyekiti wetu mzee wetu
Sawa sawa. Kibwasali.
Kibwasala.
Kibwasali.
Sasa tumekuja nikiwa na uongozi, sehemu ya viongozi wa kanisa. Tuna labda wangejitambulisha kabla sijaendelea. Sehemu ya viongozi wa kanisa ni wazee wa kanisa hasa, pamoja na wajumbe wawili ambaye mmoja ni mshika kamera wetu na mmoja ni kijana wetu tu ambaye amesaidia kwenye msafara huu.
Sawa
Naomba niwakaribishe kwanza hao walioko mbele ya kamera wajitambulishe, nikianza na katibu wa kanisa ambaye ameingia sasa hivi, anaweza kutambulisha cheo chake na nafasi yake la jina lake. Watafuata na hao wengine watajitambulisha pia nafasi zao na majina yao. Karibu sana.
Amen. Basi nashukuru mchungaji kwa nafasi hii. Basi kwa majina yangu ninaitwa Elieza John Traore, ni mshirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tuko katika sehemu ya uwanja wa Sifa na kanisani kwetu ni Kisima cha Uzima. Nafasi yangu ni kama mzee wa kanisa, lakini pia ni katibu wa kanisa.
sawa, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana mchungaji. Kwa majina yangu ninaitwa Eunice Mwangalaba. Ni mshirika wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, uwanja wa Sifa, Kisima cha Uzima. Mimi kwa nafasi yangu ni mzee wa kanisa katika kanisa letu la Kisima cha Uzima. Asante sana.
Karibu sana.
Asante, asante mchungaji. Mimi kwa kanisa la Uwanja wa Sifa ni mshirika wa pale, na kwa nafasi yangu pale ni mzee wa kanisa katika kanisa la TAG Uwanja wa Sifa Kisima cha Uzima. Jina langu naitwa Yasinta Mziwanda.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante. Wale wa nyuma ya kamera wao kama watapata kibali watajitambulisha baadaye. Kwa hiyo tuendelee. Amina. Mungu awabariki sana viongozi wangu kwa kuambatana na mimi kama mchungaji.
Amen, amen. Amen.
Mwenyekiti, hawa ndio baadhi ya viongozi.
Sawa.
Tunao viongozi wengi, idara zetu zina viongozi, idara ya vijana kuna viongozi, idara ya wanawake kuna viongozi, na huyu ni sehemu ya viongozi wa idara ya wanawake, huyu Yasinta.
Ndio. Ndio.
Lakini pia idara ya wanaume kuna viongozi, na huyu pia ni sehemu ya uongozi wa idara ya wanaume. Kwa tuna idara mbalimbali, mgawanyo wa idara ili kuweza kuwalea wale watu katika maadili kulingana na rika zao.
Ndio.
Lakini pia wamekuwa pia ni msaada kwa ajili ya kuwafikia jamii, ikiwa ni wanawake waifikie jamii ya wanawake, wakiwa ni wanaume wafikie jamii ya wanaume, ikiwa ni vijana watafikia jamii ya vijana. Pamoja kwamba leo tumekuja kwa ajili ya kutamka rasmi kwamba tutakuwa na maadhimisho ya miaka 85 tangu kanisa letu limeingia Tanzania, 85 tangu kanisa lilipoingia pale Igale Mbeya mwaka 1939 mpaka leo, na likasambaa kwa Tanzania nzima. Labda niseme kwamba Malengo yetu, majukumu yetu na maongozi yetu yakoje, ili kama serikali tutambue pia.
Ndio. Ndio.
Sisi mtandao wetu wa maongozi unaanzia kanisa ya Mahali Pamoja. Mchungaji kama mimi anatambuliwa kama kiongozi wa kusanyiko la Mahali Pamoja, na kutoka Mahali Pamoja mchungaji ndiye anakuwa na mamlaka yote ya wale watu, akisimamiwa na mtu anayefuata juu ambaye anatolewa taarifa. Wa juu yake ni askofu wetu anaitwa Nesa, waangalizi wa section ambao wanapokea taarifa kwetu sisi kama kuna mashauri na maelekezo na masuala mengine ya kimaongozi.
Ndio.
Lakini kutoka askofu wetu wa sehemu, basi tunakwenda kwa askofu wetu wa jimbo, maaskofu wa majimbo. Baada ya maaskofu wa majimbo tuna askofu mkuu. Mwangalizi wetu anaitwa John Anyosisi Kamwela, ndiye aliyenipigia hapa.
Ndio.
Lakini pia askofu wetu wa jimbo anaitwa mchungaji wetu Victor Tawete, ambaye askofu huyu mwangalizi yuko pale Keko Magereza, ndo kanisa lake lilipo.
Ndio.
Lakini askofu wetu wa jimbo yuko pale Forest Mbagala
Juu pale.
Kongowe pale. Askofu wetu mkuu yuko Morogoro, anaitwa Dr. Barnabas Weston Mtoka Mbali, yuko Morogoro, ndipo kanisa yake lilipo. Kwa ndio kiongozi wa juu kabisa, akishirikiana na viongozi wa chini mpaka mchungaji wa Mahali Pamoja. Ndio mtandao wa kimaongozi kama ulivyosema.
Sawa. Ndio.
Ukiona miaka imeenda, unajua kuna maongozi yaliyo sawa. Uongozi wetu, maongozi yetu tunabadilika kuanzia ngazi ya sehemu mpaka jimbo mpaka taifa, tunabadilika kila baada ya miaka 4. Tunaingia tena kuchagua, maana hatuna uongozi wa kiimla. Huwa tunamwambia wananchi, wanafamilia wa kanisa, bado watu hao tunawahitaji au tubadilishe?
Ndio.
Wenyewe ndio wanaamua tunawahitaji waendelee kwa kura. Ndivyo tulivyo sisi.
Ndio.
Na kazi yetu kubwa kama kanisa kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya Mahali Pamoja kwenye tawi ni kuifikia jamii, kwa hasa cha kwanza kwa neno la Mungu, na baada ya kuwafikia kwa neno la Mungu pia tunawafikia kwa kuwasikiliza shida zao, mapito yao, matatizo yao. Tunahusika sana na ushauri, lakini pia na misaada ya kiutu pale inapowezekana. Na tunatembea wakati mwingine kusambaa kwenye mitaa, kwenda kwenye majumba na kwenye mitaa. Kama kuna wakati mwingine unatuona tunatembea na Biblia zetu na watu wetu rika zote kwa ajili ya kuwafikia watu kule waliko, maana tunajua sio wote ambao wanakuwa na ujasiri wa kuingia kanisani. Tunatambua kwamba Tanzania ni nchi ambayo, taifa ambalo halina dini, lakini lina watu wake wenye dini. Kwa hiyo tunapowafikia wale wa dini nyingine, huwa tunaenda tukitambua kwamba wana dini zao na tunaheshimu dini zao, na tunawashauri kulingana na Biblia kwa kuheshimu sana wa mipaka yao pia ya dini, na wanapokuwa wanatuelewa wao ndio wenye maamuzi kwamba tuambatane na ninyi au tusiambatane na ninyi. Lakini pia tunapokuja kwa misaada ya kiutu hatuangalii kwamba ni dini gani. Na kwa kulichukulia hilo sasa, tumekuja leo tukileta sasa na tukiwa na vitu ambavyo mnaviona tutavikabidhi muda si mrefu kwa ajili ya jamii ya Kitanzania, sio kwa ajili ya kanisa tu, sio kwa ajili ya Assemblies of God tu, ni kwa ajili ya jamii, watu ambao wanakuja kuhudumia na wewe mwenyekiti na familia yako ya uongozi, basi watakutana na vitu hivi ambavyo tumekuja navyo vichache tu. Nakumbuka nilikwambia tukipata boksi la peni basi tutakuja nalo. Lakini Mungu amejalia tumepata na zaidi ya boksi la peni, tutakabidhi kwako mwenyekiti wetu.
Ni kweli. Asante.
Na kwa kabla sijamaliza, nisije nikasahau kusema kwamba mimi ni mume wa ndoa,
Ndio.
na kwa maadili yetu ya Kikristo nina mke mmoja.
Sawa.
Ya, haturuhusiwi kuongeza ya, wala haturuhusiwi kuacha pia. Ndivyo ambavyo tunaeleweka kibiblia.
Sawa sawa.
Na mke wangu amesema tuwasalimie sana, tulikuwa naye kwenye mkesha hapo. Sasa tunakaa Mbande, lakini sio Mbande, tunavuka mto tunaenda Mlamleni, lakini tuko pembezoni ya mto Mzinga.
Chini kule.
Kwa hiyo wilaya yetu si ni Mkuranga, kata ya Tambani, mtaa kijiji cha Mlamleni, lakini tuko ka kitongoji kanaitwa Mbanga Kwaru.
Mlamleni.
Kiinuka tu pale, kupita pale Mzinga, kupita njia ya Bamia, wewe ni kiongozi wa serikali.
Nakufahamu.
Kiinuka tu pale juu unakuta mtaa wanaita kitongoji cha Mbanga Kwaru. Pale ndipo ambapo tupo pale, tunaishi pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ameenda nyumbani anawasalimia sana. Amesema kuna wakati pia mimi pia niko nasoma huwa kala sisi wa Assemblies of God tunazingatia sana, tuna heshimu sana swala la kupata elimu ili tuwafikie watu kirahisi, tuelewe matatizo ya watu, tuelewe namna kuwasaidia. Kwa hiyo nasoma, niko pale Central Bible College pale Dodoma, CBC kwa kifupi. Na ninapokuwa sipo huwa mke wangu mimi kama mama mchungaji anachukua nafasi ya uongozi akisaidia na hao wazee wa kanisa na kanisa. Na ni mwaka wa tatu, namshukuru Mungu kwa sababu ya amani iliyopo mtaani na kwa uongozi wako mwenyekiti.
Ndio.
Tumekuwa na amani, sijapata lalamiko wala shida. Na sidhani kama kwa miaka mitatu mchungaji alikuwa hayupo, sidhani kama umesikia malalamiko yoyote.
Ona.
Ni namna ambavyo umekuwa pia ukituchukulia. Niseme Mungu akubariki.
Amin.
Umekuwa msaada kwetu.
Amin.
Ofisi hii tumepata vibali mara nyingi vya mikutano ya Injili na mmetupa ushirikiano wa kutosha, na tumefanya mikutano mikubwa ya Injili kuwaombea watu na kuwashauri watu, na wengi wamefunguliwa, waliofungua na vifungo mbalimbali ambavyo si vya kiutu tumeona wakifunguliwa. Ni kwa ushirikiano wako mwenyekiti, na tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwako na kwa mtendaji wako na kwa wajumbe ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa kusema hayo, kwa kukomboa wakati, tutakuja tena na tena wakati mwingine, sio wakati wa matukio tu.
Karibuni. Karibuni.
Na mtakapokuwa mnahitaji ushauri wowote, na kama kuna kamchango kadogo, mchango wote mdogo ambao wakushirikisha jamii yenu nyumba kwa nyumba, msisahau kwamba kanisa ni sehemu ya familia yenu.
Ndio.
Mtatushirikisha tutakapokuwa tunaweza, tutashirikiana.
Amin.
Amina.
Amin.
Na basi tumekuja na kasadaka, kazawadi, si tuseme kasadaka, kazawadi kadogo tu.
Kweli.
Tunajua hapa kuna watu mbalimbali, wageni mbalimbali wanakuja kupata huduma. Tukaona tubebe viti vitatu vya plastiki tuje navyo. Kama utavitumia wewe kimoja, mtendaji kimoja, na mmoja wa wajumbe, utajua wewe mwenyewe. Kama utavipanga wakalie watu wako unaowahudumia, basi utajua mwenyewe, hatuwezi kukupangia.
Sawa.
Lakini pia kwa sababu unakuwa unaandika sana, kuna vitu vingi unaandika rafu kwa ajili ya kutafuta kuanzisha kazi fulani. Tumekuja na rim paper paseli moja kwa ajili ya kukabidhi kwenye ofisi hii.
Sawa, shukrani. Shukrani.
Lakini pia kwa sababu rim paper inaandikwa na peni, tumekuja na boksi moja la peni.
Shukrani.
Lakini pia tukaona kuna kupiga mistari kwenye rim paper, maana haijadraftiwa bado, tukachukua na rula hizo ziko nne.
Kuja na rula.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tutavikabidhi mwenyekiti baada ya wewe kuongea. Sasa naona mimi niishie hapa, nimeongea sana.
Sawa. Haya. Mimi labda nimshukuru Mungu.
Amina, karibu sana.
Kwanza nishukuru katika maisha hakuna ziada ndogo. Maana ukisema tumekuja na kazawadi kadogo, maana yake ukiona mtu anakufikiria nipeleke kitu fulani sehemu fulani, basi ujue mtu uko naye pamoja. Na sisi kama mtaa tumekuwa pamoja muda mrefu, lakini kama mtaa mmekuwa mkifanya ibada pale, hakuna mtu anayeporwa anayefanyaje, manake ulinzi na usalama uko vizuri, japo changamoto ndogo ndogo zipo, lakini bado tunaendelea kuzipambania. Lakini nishukuru uongozi wote na waliojitolea, najua pamoja na viongozi labda na waumini pia, tuwashukuru kwa uwepo wa kanisa hili katika mtaa wetu. Sisi kama serikali ya mtaa hatuna kinyongo wala hatuna ubaguzi. Sisi tunashirikiana na mtu ambaye anashirikiana, asiyependa kushirikiana tutamweka katika njia, atashirikiana na sisi. Lakini huwa tunahimiza amani ya mtaa, lakini taratibu na sheria za kiserikali zinakuwa zinafuatwa. Mara nyingine tumekuwa tukiwapigia simu kwamba usajili nini, wala msistuke, tunajua upo, lakini katika kuupdate taarifa zikitoka juu, basi na sisi huwa tunawaambia nyinyi. Naamini mko muda mrefu, kulikuwa na changamoto, labda mara hii leo tusingekuwa tunaongea katika njia hii. Mimi niseme mchungaji na viongozi, asanteni sana kwa zawadi kubwa ambayo mmetuletea. Asanteni sana tena kwa zawadi kubwa ambayo mmetuletea.
Amina sana.
Inawezekana viti hivi vikatunzwa kwa sababu ni nembo, Hata mjumbe atamwambia mwananchi bana, kisogeze vizuri, sikitupe, kwa sababu hii ni nembo.
Amina.
Lakini Mungu anapowajalia vile vile, tukishuka kwenye jamii kuna changamoto, lakini maombezi yanahitajika katika changamoto ambazo zipo kwenye mtaa, kwa sababu watu wakosefu wanatakiwa wafanyaje, warekebishwe.
Rekebishwa.
Sio kila mtu anatakiwa apewe adhabu. Ukiona anapewa adhabu, basi hiyo adhabu anaitaka. Lakini kwa uwepo wa makanisa, misikiti katika mtaa wetu, nyote huwa tunashirikiana vizuri. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila, mjumbe wangu hapa angalau nimpe hata dakika 3 naye aseme kwa niaba ya wajumbe wenzie ambao hawapo, maana ni wakilishi. Na leo tulikuwa tunamalizia maboresho ya daftari, vijana wamepewa wafanye maombi kwa ajili ya kuomba kazi ya maboresho ya daftari kwa ajili ya kujiandaa na vipigia kura.
Sawa sawa.
Kwa vile vile tunashukuru, najua nyinyi kila siku mnatuombea katika mambo mengi ya serikali, uchaguzi, watu, afya, viongozi, wananchi. Basi tutakuwa pamoja kwenye sherehe, msisite kutuita pindi ambapo kutakuwa na jambo lolote lile ambalo mnalifanya, na sisi tutakuwa karibu yenu kushirikiana nanyi.
Sawa sawa. Amen.
Kwa upande wa vibali ni utaratibu wa kiserikali kwa kawaida kabisa, serikali inaanzia chini kwenda juu. Kwa niaba ya serikali, mmeona huduma yetu ni nzuri, kwa ina maana serikali inafanya kazi vizuri, haibagui. Mjumbe wangu labda Amani Heri Mbutu.
Tangu siku ya kwanza nilipokuja nikuta kuna watu wengi sana, lakini nikasema nikae nisubiri foleni na mimi na ibada. Nikasukuma nimuone mjumbe. Tumejitambulisha kama ni mchungaji. Mwenyekiti ulinipokea haraka sana.
Ndio.
Nikaona ulijali nafasi, sio mimi, ulijali nafasi ya uongozi, kijua na waongoza watu kama unavyowaongoza watu.
Ndio.
Mungu akubariki kwa hiyo.
Amin, amin.
Nilipotoa ombi langu la kuja kukuona, ulisema karibuni, karibuni sana.
Ndio.
Lakini umenipokea. Najua kuna vingi ambavyo umeenda haraka haraka ulitupokea.
Ndio.
Basi kitu ambacho umekuja nacho hakitoshi, yani hakionyeshi ukubwa wa namna mnavyotuhudumia pia. Lakini ni mwanzo wa ushirikiano wetu.
Hakuna shida.
Sawa?
Sawa.
Basi kwa niaba ya kanisa sasa niombe katibu achukue sasa mkabidhi mwenyekiti, labda achukue nafasi katibu sasa kwa niaba ya ofisi amkabidhi.
Toa kimoja kama mfano. Mungu awabariki. Shukrani sana.
Amen.
Haya. Vitu vitatu hivyo.
Ehe.
Haya.
Aha, vyote vimekuja kwa pamoja.
Haya. Shukrani sana. Zitatumika katika hizi viti.
Amina.
Nawakaribisha tena wakati mwingine.
Mwingine.
Nikushukuru sana mchungaji wangu na viongozi, katibu, tupelekeni salamu kwamba tunawashukuru waumini na uongozi wa kanisa kuanzia ngazi ya tawi mpaka juu, kwa sababu mkitoa nyinyi ndio uongozi wa juu nao umefanyaje, umetoa.
Asante sana. Asante sana. Asante. Asante. Mpaka juu. Uongozi umetoa. Sawa kabisa.
Lakini karibuni sana katika shughuli zozote za kijamii, tutakuwa tunawaalika.
Amina.
Kuna mambo ya usafi, kuna majanga mbalimbali ya kuombewa, magonjwa ya milipuko, basi saa nyingine inapofikia labda serikali na jambo fulani, basi tunaomba tuwe pamoja.
Sawa kabisa.
Karibuni sana, asanteni sana.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Shukrani.
Asante sana. Asante sana.
Shukrani.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.
Asante sana.
Amin, amin.
Asanteni sana.
Katibu, karibu sana. Mchungaji, karibuni sana.
Naam, asante sana. Asante sana.
Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Haya.
Namshukuru Mungu kwamba ziara yetu imekamilika ya kutembelea katika kituo chetu, serikali yetu ya mtaa wa Sabasaba, na kama kanisa la Tanzania Assemblies of God eneo la uwanja wa Sifa, mahali hapa kanisani Kisima cha Uzima, tunamshukuru Mungu kwamba wakati tunaelekea miaka 85 ya kanisa letu tangu limeingia hapa Tanzania likianzishwa pale Igale Mbeya, na ikiwa tu ni mwendelezo wa kanisa letu lilipoanzishwa kule mtaa wa Azusa kule Marekani, California mwaka 1906, Na mpaka mwaka 1939 ndipo likawa limeingia Tanzania katika mji wa Igale, na kutoka hapo likawa limesambaa Tanzania nzima mpaka.